السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، إنه قد فاز المتقون. من الأمور الجاهلية التي خالفهم فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دعاء الأولياء والصالحين، أنهم يتعبدون بإشراك الصالحين في دعاء الله وعبادته، يريدون شفاعتهم عند الله تعالى لظنهم أن الله يحب ذلك. قال الله تبارك وتعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Min al-umuri al-jahiliya allati khalafahum fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo ya kijahilia, mambo ambayo walishikamana nayo watu wa kijahilia kabla ya kuletwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam khalafahum fiha, alienda nao kinyume na alikhalifiana nao mambo hayo. Miongoni mwa mambo hayo duaul awliyai wasalihin, kuwaomba wali mawali, kuwaomba waja wema na kuwaomba mawali na kuwategemea. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipoletwa na Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa mambo ambayo aliwakhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam ushirikina huu, kuwaabudu na kuwaomba mawalii na waja wema. Annahum yataabaduna biishraki salihin, hakika yao walikuwa wanamwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini wakimshirikisha na waja wema fi du'a illahi tabaraka wa taala, katika kumuomba Allah tabaraka wa taala, wa ibadatihi, na katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala.
Khalafahum alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakhalifu mwenendo wao huu ahlul jahiliya, wakiwa wanafanya hivi lidhannihim anna Allah ta'ala yuhibbu dhalika, walikuwa wanamwabudu Allah tabaraka wa taala na wakimshirikisha na waja wema, lakini dhana yao kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, walikuwa wanadhania ya kuwa Allah tabaraka wa taala anapenda hilo, Allah tabaraka wa taala analidhia hilo. Walimdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Yuriduna shafa'atahum inda Allah tabaraka wa taala, walikuwa wanataka uombezi wao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kanu yaabudunahum, walikuwa wanawaabudu waja wema, wanawashirikisha katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Khalafahum rasulu alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakhalifu na alikuwa nao mbali na mwenendo wao huu waliokuwa nao. Qala Allah tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, wayabuduna min duni llah, wanaabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vile wanavyoviabudu haviwadhuru wao na wala haviwanufaishi wao, fi hadhi dunya wal akhirah. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wanasema hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Khalafahum rasulu sallallahu alayhi wasallam. Wa qala ta'ala, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Anasema Allah tabaraka wa taala, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamewafanya kinyume na Allah tabaraka wa taala wategemezi ni vipenzi, walikuwa wanawaabudu, lakini wakilinganiwa na wakikemewa katika hilo wanasema ma na'buduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa mabwana isipokuwa watusogeze kwa Allah tabaraka wa taala ukaribu. Wa hadhihi a'dhamu mas'ala, haya ni katika mas'ala makubwa mno. Khalafahum fiha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakhalif. Faata bil ikhlas, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akaleta ikhlas, akawakhalifu ushirikina kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, akawaletea badili ikhlas. Wa akhbarahum annahu dinu llahi alladhi arsala bihi jamia ar-rusul, na akawaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa ikhlas ndiyo dini ya Allah tabaraka wa taala, dini ambayo ameipeleka Allah tabaraka wa taala mitume yake yote kuja kulingania ikhlas na kuja kukataza ushirikina, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wa akhbarahum alayhi salatu wassalam, na akawapa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam anna man ashraka billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayemshirikisha Allah tabaraka wa taala, Allah amemharamisha kumuingiza peponi na mafikio yake yatakuwa ndani ya moto wa Jahannam. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuepushe na moto wa Jahannam. Wa akhbarahum alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa habari annahu la yaqbalu Allahu min al-a'mali illa al-khalis, Allah tabaraka wa taala hayakubali amal, hayakubali matendo isipokuwa matendo yaliyotakasika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Akawakhalifu katika ushirikina Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawapa habari ya kuwa Allah tabaraka wa taala anataka ikhlas, anataka aabudiwe yeye katika dunia hii peke yake, anatakiwa Allah tabaraka wa taala atakaswe katika dunia hii. Akawaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawaelezea madhara ya ushirikina na akawafaidisha faida ya tauhid. Falibada haqqun lillahi tabaraka wa taala, ibada ni haki yake Allah tabaraka wa taala pekee. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, anasema Allah tabaraka wa taala, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waje kuniabudu katika dunia hii. Khalaqana Allah tabaraka wa taala lina'buda, Ametuumba Allah tabaraka wa taala tuje kumwabudu katika ulimwengu huu, tusije kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Amekemea ushirikina na ameandaa moto wa jahannam kwa ajili ya wale watakaomshirikisha katika dunia hii, akaandaa makazi mazuri pepo kwa wale watakaompwekesha katika dunia hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametulingania tujiepushe na ushirikina na tushikamane na tauhidi, kumtakasa Allah tabaraka wa taala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wayajibu alaina, na inawajibika juu yetu, an natabarraa min al-kufri wa ahli wa min ash-shirki wa ahli wa min al-bid'i wa ahli. Inawajibika juu yetu tujiweke mbali na ukafiri na wale walioshikamana na ukafiri, na tujiweke mbali na ushirikina na wale walioshikamana na ushirikina, tujiweke mbali na bid'a na wale walioshikamana na bid'a. Ndugu zangu katika imani, kama tabarra nabiyullahi alayhi salatu wassalamu Ibrahimu qauma, kama alivyojiweka mbali Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalamu na jamaa zake, kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada hatta tu'minu billahi wahda. Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam lamma tabayyana lahu, wakati ilipombainikia jamaa zake wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala, fadaa lahum, akawalingania madhara ya ushirikina, akawalingania faida ya tauhidi. Walivyomkataa Nabiyullah Ibrahim, kafarna bikum, anasema Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kafarna bikum, tumekupingeni nyinyi, tumekuwa mbali na nyinyi. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha, kuanzia sasa imedhihiri au umedhihiri uadui baina yetu na baina yenu, hakuna mapenzi baina yetu na baina yenu, hakuna furaha baina yetu na baina yenu. Kwa nini? Kwa sababu Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipowaona jamaa zake wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala, alipowalingania na wakakataa, akajitenga na jamaa zake, akasema hatta tu'minu billahi wahda, tutapendana, tutakuwa pamoja mpaka pale mtakapomwamini Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amekemea ushirikina. Jambo la kwanza alipoletwa na Allah tabaraka wa taala, jamii ile ambayo alikuwa anaishi nao Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala, walikuwa wanafanya mambo mbalimbali, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaachana nao na akaacha ule mwenendo wao, akawakhalifu ule mwenendo wao, akawalingania katika ikhlas na akawakemea na akawaonya na ushirikina na akawavuta na akawafahamisha ya kuwa Allah tabaraka wa taala peke yake anatakiwa aabudiwe katika dunia hii. Wa hadhihi hiya millatu Ibrahim alayhi salatu wassalam, hii ndiyo mila ya Nabiyullah Ibrahim, kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake bila kumshirikisha na jambo lolote. Ayuha almu'minuna ibadallah, fasta'inu billahi subhanahu wa ta'ala wasbiru ala sunnati wa ahliha. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa mambo ya kijahilia, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam khalafahum, mtume aliwakhalif ashirku billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Aliwakhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam na alipambana nao mtume sallallahu alayhi wasallam, akihakikisha kuwa katika dunia hii anaabudiwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Ayuha almu'minuna ibadallah, fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din, muombeni Allah tabaraka wa taala, Muabudieni Allah tabaraka wa taala kwa hali ya kumtakasia yeye dini yake. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Allah tabaraka wa taala, waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, duuni astajib lakum, niombeni mimi peke yangu, niombeni mimi peke yangu. Anasema Allah tabaraka wa taala, astajib lakum, nitakujibuni, nitakubali maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri na kuniomba mimi, wanafanya kibri wanaacha kuniomba mimi, wanawaomba watu wengine, wanafanya kibri wanaacha kuniabudu mimi, wanawaabudu wengine, wanaenda kuyaabudu makaburi, wanaenda kuabudu waja wema, wanaenda kuabudu watu mashekhi zao, wanaenda kuyaabudu mizimu. Allah tabaraka wa taala anasema yastakbiruna an ibadati, wanafanya kibri, wanaacha kuniomba mimi, wanaacha kuniabudu mimi, wanaenda kukiabudu kitu kingine. Anasema Allah tabaraka wa taala sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia watu hawa motoni kwa hali ya udhalili. Madhara ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, utaingia ndani ya moto wa jahannam ili hali ukiwa ni dhalili. Wa hadhihi a'dhamu mas'ala, ni haya katika mas'ala makubwa. Khalafahum rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakhalifu ahla aljahiliya. Wa hiya mas'alatu shirki billah, ni mas'ala ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma ba'athahu Allah ta'ala, wakati alipompeleka Allah tabaraka wa taala, wa arsalahu ila nnas, na akamtuma kwa watu, awwalu ma bada bid'awati ila tauhidillah, jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza nalo kuwalingania watu katika tauhid, kuwakataza watu katika ushirikina, kuwakataza watu katika mambo ya riya, kuwakataza watu katika mambo ya maasiya. Akawaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhakikisha wamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa hali ya ikhlas, wamtakase Allah tabaraka wa taala bila ya kumshirikisha na kitu kingine. Uwapo miongoni mwetu, Allah tabaraka wa taala atulinde katika hilo. Inawezekana wanafanya ibada, inawezekana wanafanya mambo mbalimbali ya khairati, lakini katika nafsi zao hawaamini ni lazima mambo fulani wakifanya ni lazima wamshirikishe Allah tabaraka wa taala. Na inawezekana mtu anafanya biashara yake lakini anaswali swala tano. Inawezekana mtu anasafiri lakini anafanya ibada mbalimbali, lakini aamini katika ile biashara yake, katika yale mambo yake yaliyomzunguka ya kidunia, ni lazima atamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Imma ataenda katika makaburi ya masharifu, imma ataenda katika makaburi ya mawalii, imma ataenda katika makaburi ya mashekhe zake kwenda kumuomba amtatulie au kwenda kumuomba amtekelezee biashara yake iende sawasawa. Huu ni ushirikina, unamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Aliwakhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ahla aljahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalifu watu wa kijahilia. Ukiwa unamshirikisha Allah tabaraka wa taala, unajifananisha nao. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah tabaraka wa taala, tujiweke mbali na ushirikina, tujisogeze na tauhidi, tumpwekeshe Allah tabaraka wa taala, tujiweke mbali na mambo ya kufuru billah, tujiweke mbali na kila aina za bid'a, tujiweke mbali na kila aina na njia zinazopelekea katika ushirikina, na njia zinazopelekea katika bid'a, na njia zinazopelekea katika kufuru billah. Tunatakiwa tujiweke mbali, tunatakiwa tumuombe Allah tabaraka wa taala atuepushe na janga hili. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alijitenga na jamaa zake, aliachana na jamaa zake kwa ajili ya ushirikina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana vita na jamaa zake kwa sababu alikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Alihamishwa, alifukuzwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilipatikana hijra kutoka Maka kuelekea Madina kwa sababu alikuwa anawalingania watu wa Maka waache ushirikina, wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Yoyote yule ambaye alijaribu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, mlango upo wazi kabla ya kufa kwake. Tubu ila Allah tabaraka wa taala kabla mauti, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Lia kwa Allah tabaraka wa taala, weka azma kutokurudia kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Rudi kwa Allah, shikamana na tauhidi, mpwekeshe Allah tabaraka wa taala, shikamana na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuwaangalia maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam namna walivyokuwa wanajiweka mbali na ushirikina na namna walivyokuwa wanajikurubisha sana na tauhidi. Waangalie hawa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, waangalie hawa waja wema. Lakini yote haya huwezi ukayajua na wala huwezi ukajikurubisha, ni lazima ukae chini usome, ni lazima usome dini yako, kisome kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ijue suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, jua mwenendo wa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, utaweza kujiepusha na ushirikina na utaweza kujikaribisha katika tauhidi, kwa sababu utafanya amali yako ala basira. Lakini ukiwa unamwabudu Allah tabaraka wa taala ala jahl, na ukiwa unaenda katika dunia hii unamwabudu Allah tabaraka wa taala ala jahri, kufaulu kwako kutakuwa kugumu sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dini yetu hii ya Uislamu mabuniyun ala alilmi kitabillahi wa sunna, imejengwa juu ya ilmu, kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wanaosoma dini ya Allah tabaraka wa taala, tujiepushe na ushirikina na tujiweke mbali na suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujiweke mbali na kila aina ya bid'a, tujiweke mbali na kila aina ya ukafiri, na tujiweke mbali na kila aina ya maasia. Tujikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutenda matendo mema na kushikamana na mwenendo wa mtume sallallahu.